Umetoka wapi? Migori. Uko peke yako hapa?
Hapana.
Uko na nani?
Niko na mke wangu.
Mke wako.
Yeah.
Unapenda Mungu sana. Kuna kitu unataka sana na kutatiza sana.
Ni kweli. Ni kweli.
Nikirudi Migori ninafanya huduma crusade na meza ya Bwana kwa uwanja.
Amen. Asante.
Nikirudi ni crusade na meza ya Bwana.
Amen.
Injili ya New Life ishachukua another dimension.
Amen.
Amen. Iko siku hiyo jukwaa unayoona hapa itakuwa natembea kila county, kila county, crusade meza ya Bwana, crusade meza ya Bwana. Kita mnirudi hapa Matieko, mtanifuata kwa lazima tu, manake ni bahati kupata meza ya Bwana. Wataka nini baba?
Baba, niruhusu tu nikusalimie tu peke yake. Nataka nyota. Nyota babangu, nyota.
Inuka tu. Simama tu. Ya biashara ama ya huduma? Ama nyota tu?
Gani?
Ushaona mtu ambaye ni maskini na ukampatia milioni ngapi? Unaambia hesabu. Kwanza inaanguka kwa mkono yake kwanza. Unaambia just count, hesabu ni yako. Uwezi, manake ni surprise. Nimemuuliza wataka nini? Nyota ya nini? Mama, nyota ya nini?
Nataka tu nyota ya familia yangu.
Waombezi wengi wasije wakaja kwa nyumba yako.
Amen. Hata mtoto wangu juzi ametoka shule akashangaa, akasema mama, mimi nimeona miujiza. Nimeona tu moto ikiwaka tu kwa kifua yangu ikiruka tu hivi. Na nilikuwa nimekaa karibu na watchman. Nikashituka kwani moto inatoka tu kwa kifua ikiruka hivi, na nimefunga uzi ya kitambara kwa mguu na kwa mkono. Juu alikuwanga na ugonjwa kama ni mwezi umetoka tu saa hiyo nusu tu. Anaanza tu kukohoa akizimia, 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 akizimia. Saa hii sijaona hata tangu nitoka crusade. Na mimi nilikuwa mgonjwa wa mwisho.
Mulikuwa kwa uwanja ile siku
Nilikuwa kwa uwanja, nilianza na nyinyi nikamaliza na nyinyi.
2024, maisha yenu yabadilike.
Amen. Amen.
Tai wake kwa nyumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Pastor, kuna kitu anasahau kusema.
Yes. Sema.
Nilifanya kazi ya huduma katika maisha yake kabla hatujakanyaga kwa huyo uwanja wa Migori. Hangeweza kubeba maji kwa beseni hata kwenda kuoga. Nilikuwa nambebea. Na nilikuwa nafanya tizi kila siku kwa nyumba kabla crusade ya kumnyorosha miguu na vidole na magoti na nini, hangeweza kutembea.
Kabla crusade ya Migori.
Akitembea muda kidogo kufika pale, anakuambia tupumzike, nimechoka. Na roho inagonga, anafikiria inatoka katika kifua chake.
Chukua microphone, wewe chukua, shika tu.
Lakini baada ya crusade maajabu ilifanyika.
Ni mrembo sasa.
Amepona.
Ni mrembo kabisa sasa hii.
Amen. Asante.
Huyu mrembo mganga anaroga miguu isifanye kazi. Nilikuja Migori na sababu. Nilienda Kenyenya nikasema mganga kufe. Alienda. Yaani huyu pastor unatoka saa 8 usiku unatafuta nafisi. Na anauliza hawa vijana wa madhabahu, yule pastor aliyesema mganga kufe ako wapi? Saa 8 ananitafuta mimi. Niliporudi Saturday nikaambiwa kuna mtu alimkutafuta hapa usiku na amekuja na fisi kwa uwanja. Alafu nikamwambia hauko, ulirudi Kisii, na akarudi. Nilipopanda madhabahu nilipanda na hasira nikisema usiku wa leo tusikie ndu. Tulisikia.
Basi hata sikuwa navaa viatu za juu.
Hii ni madhabahu ya New Life. Anayekutafuna akusarende mapema, hakuachilie mapema. Sema ya manrogebo. Haya manrogebo.
Sasa mimi niliona miujiza. Kwa malazi yangu inji zilikuwa zinakujia zinafuria hiyo malazi mahali Kwenye nalala.
Inzi.
Lakini baada ya pili guruzeti yenye ilikuwa Migori, nikakuta watoto wananiambia tu, mama, inzi zimekufa tu kwa hii nyumba tu, inzi zimekufa mpaka huku nje ni inzi tu bure. Na zingali zinakufa mpaka saa hii.
Anayegeuka inzi akufe akiwa inzi. Nipe mkono na nyota ing'ae tena.
Amen. Amen. Asante.
Nyota ing'ae tena.
Amen. Amen.
Amen.